Nitaka nifahamu kwa sababu awali nilisikia taarifa ya kwamba mnatoa movie ambaye mpaka sasa hivi sijajua mwenendo wake upoje. Sijui unaweza ukaelezeaje ukiwa kama producer wa hiyo movie?
Kueleza naweza, ila kwa sasa hivi tuna kama wiki na sehemu haitoki kutokamana na changamoto ambazo zimejitokeza kwa ndugu yetu ambaye ni Sakina, ila nahisi sasa hivi muda sio mrefu tutaendelea kufanya kazi.
Sawa. Pamoja na hilo, kuna harakati zozote au kuna mchakato wote ambao ulikuwa umeshafanyika kwa ajili ya kuiandaa hiyo movie?
Mchakato unafanyika kwa sababu Sakina hata kuwepo tena, ina maana kwamba tunaomba radhi kwa mashabiki ambao walikuwa wamemzoea Sakina, ila kwa sasa hivi kuna Sakina mwingine ambaye atakava hiyo nafasi na movie itaendelea kama kawaida, lakini tunaomba radhi kwa nyinyi mashabiki zetu.
Sawa, lakini tunajua mashabiki tulikuwa tumeshapata au tuseme ya kwamba tulikuwa tumeshajiandaa kwa ajili ya hiyo movie. Sasa tumekuja kushangaa baada ya kuonekana kwamba kwa muda ambao ulikuwa umeshaupangilia kwamba movie ingeweza kutoka ndani ya miezi 2. Sijajua movie hiyo mlikuwa mmeshaanza, mlikuwa na muda gani toka mmeanza na mpaka mnasitisha, sijui ilikuwa imeshachukua muda gani, ili mashabiki wataposikia au watakaposikia kauli yako we kama producer, kama manager, maana yake watakuwa na lolote ile la kuweza kuona kwamba wanasubiria kitu gani ndani ya muda gani, ili mashabiki waweze kuwa tayari kwa ajili ya hiyo movie ambayo imeandaliwa hii.
Kwa sasa hivi toka tuanze kushuti ni tuseme ni kama mwezi mmoja. Kama mwezi mmoja, lakini mpaka sasa hivi tumeshindwa kuendelea kwa sababu ya hiyo changamoto ambayo imetokea. Lakini cha kuambia mashabiki sasa hivi muda sio mwingi tunaendelea na kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo tuseme kwamba mashabiki mpaka sasa tutegemee vitu vizuri sana kutoka kwenu.
Sasa hivi mtegemee vitu vizuri tu.
Bila shaka pengine kuna changamoto kubwa au kuna shida yoyote pengine inaweza kusababisha Safina mpaka pengine kuna nini kimemkuta mpaka kujikuta kwamba pengine imekuwa ni miongoni mwa changamoto ambazo zimesababisha kukwamisha movie isiweze kutoka kwa wakati.
Kwa hilo swala kama unavyojua, umeona hawa wenzetu hawa wakishamilikiwa inakuwa ni changamoto kidogo kuendelea na masuala mengine, maana anakuwa chini ya management, yani chini ya uongozi wa mwanaume. Tukizungumzia Sakina sasa hivi tayari yupo kwenye ndoa. Kwa hiyo mume wake kidogo kuna ukakasi kuendelea na kufanya vitu ambavyo alikuwa anavifanya Sakina.
Vizuri. Bila shaka mimi naamini hamwezi kutuangusha, na mashabiki kwa ujumla wanasubiria kwa hamu sana kuweza kuiona movie. Na tayari nafikiri kuna baadhi ya vipande vipande kidogo kwa wameshaviona. Kwa hiyo tunasubiria tuweze kuona ukamilishaji wake kwamba utachukua muda gani na tukae kimkao wa kula kwa ajili ya hiyo movie. Sijui na wahakikishiaje kwamba wasubirie kwa muda gani ili kusije kukaa na maswali tena.
Kwa hapa itachukua kama wiki moja tu, lakini cha kuambia mashabiki ni kwamba wampokee vizuri tu Sakina ambaye alikuwa bado hajaanza kuonekana kwa hiyo filamu. Naamini atafanya vizuri kwa sababu ni mtu ambaye tunamwamini, ni mtu ambaye tunamjua uwezo wake, atafanya kama alivyokuwa anafanya Sakina, ikiwezekana na zaidi.
Niwatakie kila la heri na Mwenyezi Mungu awatangulie katika kukamilisha kazi.
Amina, amina, tuko pamoja.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Moses Kashindie Nkubi, na wapenzi wafuatiliaji wa channel inayoitwa Film Africa Empire, na niliye naye pembeni hapa atajitambulisha, lakini ndo mwanadada ambaye anaenda kuicheza pati ya Sakina. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi niko fresh kabisa.
Mambo mengine vipi?
Poa, lakini kwa upande wa watazamaji au wafuatiliaji wa filamu ya Sakina, unawaambia vipi kwa ajili ya mapokezi yako?
Mimi nawaambia tu kwamba jamani, asanteni na tutakuwa pamoja na hakika sitawaangusha kwenye hili tunaloenda kulifanya kwa sasa. Kazi inakuja ya moto, mjiandae kuipokea.
Vizuri, vizuri kabisa. Kwa hiyo umejipanga kikamilifu kwa ajili ya kumfunika Sakina wa Mwanza?
Ndiyo, nimejipanga kikamilifu na najua nitaweza zaidi yake.
Sawa, pengine labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa hivi angependa kufahamu majina yako halisi, sio unatumia majina gani?
Kwa majina yangu naitwa Grace Joseph Silvanus. Ni mzaliwa wa Musoma, ila huku nilikuja kikazi.
Wewe ni Mkuria eh?
Mimi ni Mkuria ndio.
Basi vizuri. Jamani, asanteni sana, tunashukuru kwa uvumilivu wenu, lakini naomba msife moyo, sisi ni wasanii wenu na muda si mrefu tunaingia kazini sasa. Asanteni.